Ukiendelea na ujinga wako unaofanya hapa utapaona pamoto. Mode.
Abeka.
Mode.
Abe.
Precious yuko wapi?
Precious alikuwepo ila ametoka muda si mrefu sana.
Hey, Mode. Nimeniacha nyinyi ni watu ambao mlikuwepo nyumbani. Unaponiambia alikuwepo, yuko wapi?
Ametoka lakini nahisi hajaenda mbali, yupo maeneo haya ya.
Ina maana unaongea kwamba hujui kwamba amekwenda wapi.
Ndio, sijui.
Kwa sababu kama ametoka basi angekuwa yuko around hapa. Eh? Modest.
Abe. Lakini kaka, kwa jinsi alivyotoka manake yani hajaenda mbali.
Unajua mnanichanganya sana. Mnanivuruga bwana. Box. Kana kwamba nazungumza lakini hamnielewi. Haiwezekani. Inawezekanaje hapa yeye Precious atoke bila kukuaga wewe? Kwa ruksa ya nani?
Hajaniambia anaenda wapi. Lakini yupo hapa hapa, hayuko mbali kaka.
Hivi vitu nikisema nivikalie kimya vitanikosti. Na mtakuwa mmenipanda kichwani. Mnaonekana sasa mmeshauona kwamba sasa huyu tuliokuwa naye hapa ni Brenda Bovu, ni mjinga fulani. Yaani mmeshanipanda kichwani kiasi kwamba mmeona sasa huyu tunaoishi naye hapa ni Unaona? Precious. Naomba unisikilize kitu kimoja. Ukiendelea na ujinga wako unaofanya hapa utapaona pamoto. Hii nyumba utaiona chungu, Precious.
Utaacha lini kunifuatilia? Hmm? Utaacha lini kunifuatilia? Kila siku Precious, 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 Precious. Siishi hata kwa amani mimi. Nikitoka niombe ruhusa. Hata nikienda kununua vocha pia nikuombe ruhusa. Ama nikuagize wewe nenda kaninunulie vocha. Nikikuagiza utakubali?
Jinga sana wewe. Ndo lobo wewe. Brenda Bob. Unanitukana mimi? Ina maana unigize vocha mimi, unanitukana mimi? Kwa hiyo ninachokiongea hapa kana kwamba ni ujinga. Au hunielewi inamaanisha nini? Precious. Hiyo tabia siitaki katika nyumba hii. Hii nyumba utaiona ya moto. Endapo utaendelea na masuala yako ya kijinga, hii nyumba utaiona ya moto.
Ah, muda wa kunimiliki umekwisha. Ehe. Tena umekwisha kabisa. Umenimiliki sana tangu ulivyoachiwa nikiwa mdogo. Sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima. Nimekuwa mtu mzima mimi. Niache jamani, nifanye ninachokitaka jamani, mimi nimeshakuwa jamani. Si mniache tu. Basi mniache hata kidogo.
Kwamba kwa sababu umejua kujitafutia mia mia ndio kinakupa jeuri. Kinakupaisha jeuri. Precious. Nataka nikwambie kitu kimoja tu. Kaa mbali na mimi na kuwa makini sana. Nitakuvuruga. Nitakuvuruga Precious. Ujinga unaofanya mimi siufurahii. Kwa hiyo ina maana kumbe kwa sababu umeona unajua kujitafutia, ndio maana hata mavazi ambayo nimekukataza uvae, mavazi mafupi unavaa. Si ndio?
Hadi mavazi unipangie? Ah, ela nitafute mwenyewe, mavazi ninunue mwenyewe, pia unipangie. Unataka mimi nivae maguo marefu bulubulu, mimi naenda kanisani. Eh? Hata ishuke hapa. Ikifika hapa ni mtihani. Lakini
Ila shoga yangu nao umezidi, kwani ulienda wapi?
Mimi pigiwa simu bibi. Baada ya kupigiwa simu nikachomoka.
Wapi?
Nilienda huko. Sasa kilichonikuta. Fanya kama unaniona. Yaani nimesimama tunapiga piga story. Naona mwamba huyu hapa.
Kamkubwa.
Macho kwa macho. Jicho kwa jicho.
Nini kikatokea?
We! Nilipomuona tu. Kipati.
Hajaongea neno lolote.
Aongee nini? Alikuwa mbali kidogo.
Basi mwenzio alivyokuja akamkubwa amekuja na miasira kama yote. Yaani alivyokuja kana anataka kuua mtu.
Sasa anavyonichunga hivyo shoga yangu, ataniua yeye.
Ah, sasa hapo unakosea. Ngoja nikwambie kitu. Precious. Hivi unajua kama kaka anakupenda sana?
Upenda kwa agape, upendo wa agape huo. Maana hata nikienda tu dukani niombe ruhusa. Hata kwenda kununua vocha.
Ah. Jitahidi bana kutulia. Mfurahishe kaka.
Mimi nimeshamzoea. Maana hata damu kubwa alivyokuwepo. Hivyo hivyo alikuwa anamchunga. Yaani anamchunga mpaka alikuwa anakasirika. Ameondoka sasa. Paka ameondoka. Sasa karudi kwa panya.
Ngoja niheme kwanza. Hivi ngoja nikwambie kitu hiki kimoja. Mwenzio kaka, yani anatamani uishi kama anavyotaka yeye. Kwenye swala la nguo. Kashakwambia ni vinguo vifupi vifupi, vinguo nguo vyako havitaki. Yani anataka wewe unavaa angalau nguo fulani hivi nzuri.
Yaani tusikilizane. Kwa sababu mimi ni mtu mzima. Na maamuzi yangu pia.
Sawa. Basi nikwambie kitu kimoja. Si unaona wewe hapo leo ndo umefanya makosa. Basi mimi hapa najitolea. Naenda kwa kaka, naenda kumwambia kaka. Ni hivyo yani hivyo naenda kumwambia hivyo.
Hayo ndo maneno. Hicho ndo ulichokisahau hicho. Wewe nenda kaongee naye.
Ah, mimi nilikuwa sijaelewa lakini hapo nitakuwa nimekuelewa vizuri. Sawa sawa. Basi sawa, mimi nitakucheki baadaye. Ah, sawa.
Modesta.
Abe kaka.
Vipi, kwema?
Samani kaka, nilikuwa na maongezi kidogo na wewe kama hutojali.
Kuna masuala yote nyumbani ya kwamba ni kuna upungufu wote?
Ah, hamna shida kwenye masuala ya ndani, hakuna chochote kilichoisha. Ndio. Samani kakaangu. Leo nilikuwa nimekaa na Precious. Tuliongea maneno mawili matatu, lakini kitu alichokuwa anakihitaji yeye alikuwa anakuomba usimfokee, usimbwatize, yani ameshakuwa mtu mzima, kwa hiyo alikuwa anaomba uhuru.
Modesta, siwezi kumpa uhuru hata kidogo.
Lakini Precious naye kazidi.